Asifiwe. Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Natamani sana kusema Mungu ni wa ajabu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo nilipo tu niko mahali ambapo tunajenga kanisa la Mungu, maeneo ya Kitengela, maeneo ya Korompoi, maeneo ambapo Mungu ambapo ametenga mwenyewe kwa mkono wake. Hapa ndipo tunamjengea nyumba Mungu. Madhabahu haya, madhabahu aliyonipa, hapa ndipo mwenyewe alichagua, na leo hii hapa ndipo niko leo hii. Tuko tu kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya meza ya Bwana kuanzia wiki ijayo tu. Watu wa Mungu, nawakumbusheni tu kitu kimoja tu. Wakati wote ule ambapo wanapata madhabahu mazuri, wanasema ya kwamba jipatanishe nao, ni kwa ajili kulinde wewe, ikufunike na ikuweze kukubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kitu cha kwanza niwalikeni katika ibada ya meza ya Bwana kuanzia tarehe 7 siku ya Wednesday mpaka tarehe 11 siku ya Sunday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambeni, nileteni wagonjwa, walemavu ambao wako na shida za figo, ambao uko na shida ya kansa, uko na ndoto chafu, fika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo kule maeneo ya Lang'ata, na Yesu Kristo atakuponya tu mwenyewe kwa mkono wake. Aliniambia kwamba jamani, watu wa Mungu, ako madhabahuni pake na anatamani yeyote aliye na matatizo afike amuondolee yule mtu apone na yule mtu aweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi pale nilipo niko maeneo ya Korompoi, na katika uwanja huu ni uwepo tu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ndipo Mungu alitenga, tunaweza kukaweze kumjengea Mungu madhabahu yake. Hapa ndipo tunajaribu kusema ya kwamba jamani, uliye na chochote ulicho nacho, unapomtolea Mungu wewe unamkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamkopesha Mungu na atakulipa mwenyewe Mungu kwa na faida tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo uwanja huu ndipo tunataka kumjengea Mungu nyumba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo tunataka kumjengea Mungu madhabahu yake. Hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Uliye na matatizo yako, tuko maeneo ya Kitengela, Korompoi. Bwana Yesu asifiwe. Kitengela, Korompoi. Maeneo haya tulipo tu. Mungu wa mbinguni yeye ni wa maajabu tu. Bwana Yesu asifiwe. Alitenga mwenyewe na aliponionyesha Korompoi alinionyesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni kusikia na kuskana, nikaskana nikaona maeneo haya na nikaweza kufika katika uwanja huu. Siku ya leo tuko hapa ni kwa ajili tu Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliye na matatizo yako, fika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo aweze kukuponya. Tukutane kuanzia tarehe 4, tarehe 7, sio tarehe 4. Bwana Yesu asifiwe. Tukutane kuanzia tarehe 7 mwezi wa huu, kuanzia siku ya Wednesday kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Hapo ndipo atawapatia mwili wake na damu yake, atawaponya, ataondoa ndoto chafu, ataponya mlemavu, atatembea pale na ataishi. Uliye na kansa fika, uliye na magonjwa yako fika tu, Yesu Kristo akuponye. Karibuni sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko Korompoi, Kitengela. Uwanja Yesu Kristo aliyoutenga ni kwa ajili ya kujenga nyumba yake. Ipo ndivyo sema ya kwamba nikasema hapo tunamjengea Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomjengea Mungu nyumba yake, chochote kile ulicho nacho kona unaweza ukamtolea Mungu dhabihu yako, ni kwa ajili tu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu peke yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Unayemtolea Mungu shilingi zako 5,000 sadaka, namba 5, namba 7, namba 10, iwe namba 12, namba ya utawala. Yesu akaniambia kwamba nitabakia Mungu wao milele na kizazi chao. Bwana Yesu asifiwe. Mtolee Mungu tu tukaweze kumjengea Mungu nyumba. Ukinisupport na chochote ulicho nacho, nitashukuru Mungu. Bati moja, simiti moja, uwanja ndio huu, uwanja leo hii nimeweza kulipia tu. Bwana Yesu asifiwe. Uwanja huu tumeweza kulipia, tuko hapa na tunashukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Popote na chochote ulicho nacho, mtolee Mungu, mjengee Mungu nyumba yake. Tukutane hapa madhabahuni pa Yesu Kristo kuanzia tarehe 7 mwezi huu wa 5, siku ya Wednesday mpaka siku ya Sunday. Tuko pale madhabahuni pa Yesu Kristo, maeneo ya Lang'ata, sio hapa, bado hatujajenga. Uwezo wako na uhitaji tuweze kumjengea Mungu nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Uliye na matatizo wewe fika tu, uone matendo ya Yesu Kristo akikutendea makuu na maajabu yake. In Jesus mighty name. Barikiwe, tukutane tarehe 7. Amen.